Ikiwa ni tukio la mama mmoja leo majira saa 12 jioni ameweza kukutwa akijaribu kujinyonga, ndipo raia waliweza kumkamata na kumfikisha ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Nyachenda kilichopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Mashuhuda wa tukio hilo waliweza kuzungumza haya.
Mimi nimeona tu watoto wako wanakimbia. Kwa hiyo nikawa nimefuatilia fuatilia, nikasikia kwamba anataka kujinyonga. Ila baada ya muda nikaona huyo mama anampeleka kwenye familia hiyo, akaanza kukimbia. Kwa hiyo sikutaka kufuatilia zaidi kwa sababu ni kama kutoka baada ya muda wamemfuata wakamkamata wakamrudisha. Ndio maana naona wako mazingira ya ofisini.
Je, chanzo ni nini hasa cha mama huyu kutaka kujinyonga?
Sijafahamu, ila nasikia dodoso kwamba sijui wana mgogoro wa kifamilia, sijajua zaidi maana sikufuatilia zaidi.
Mimi nimeona mama anataka kujinyonga na watoto, lakini sijui kinachoendelea.
Hili tukio bana iseni la kutatanisha sana. Hapa bana, naweza kuzungumzia kuhusu mdada anayetaka kujinyonga hapa. Kwa hiyo ingetakiwa kwanza wamtulize ndani humo kidogo, angalau akili ikae sawa. Anadai kwamba eti kuna baadhi ya vifaa vyake alikuwa amewekeza ndani, sasa amekuta vimeibiwa, eti kulikuwemo na 10,000 sijui na nguo za watoto na nguo zake, kakuta zimeibiwa. Kwa ndo kachukua hasira za haraka haraka kutaka kujinyonga.
Baada ya hapo, Dambuka TV tuliweza kuonana na mume wake, naye aliweza kuyazungumza haya.
Mimi mwenyewe nimepigwa na butwa kwa sababu kujinyonga yani ni swala ambalo haliwezekaniki. Limenishangaza, ndio maana nimemleta hapa angalau amtie adabu kwanza kidogo.
Lakini hakuna chanzo chochote kile ambacho unaweza kufahamu mpaka kufikia hatua hiyo ya mke wako kutaka kujinyonga.
Yani kwa kweli siwezi nikakielewa kabisa.
Na je, unalizungumziaje yani kwa sasa?
Mimi nasubiri uongozi unisaidie.
Hili tatizo limeanza muda gani? Labda dalili hizi za kutaka kujinyonga zimeanza sasa hivi au zilianza tangia zamani?
Zimeanza tangia zamani kama muda wa siku 2 iliyopita.
Lakini hakuna chanzo chochote kile ambacho unaweza kukifahamu.
Sijakidadisi hata zaidi hata mimi.
Na je, mpaka mida hii wewe umetambuaje kama alitaka kujinyonga? Yani nani amekuelezea na ulikuwa wapi katika mazingira ya?
Nimepewa taarifa na watoto wanaochunga mbuzi pamoja na mwanamke fulani hivi ambaye ni mkazi wa Fugo.
Okay. Na je, labda ofisi ya serikali ya kijiji wao wanasemaje?
Wameniambia kwamba kesho ndo tutayazungumza naye.
Aha, asante sana, asante sana. Basi huyu hapa ambaye tunazungumza naye ndiye mme wa huyo mwanamke ambaye alihitaji kujinyonga. Nini kinachofuata? Nitaendelea kukujuza kutoka hapa ofisi ya serikali ya kijiji. Ulikuwa naye Damiano Daniel wa Dambuka TV. Hatuna la ziada. Basi endelea kufuatilia na tutazidi kukufahamisha kile ambacho kinaendelea.